بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rajab mwaka wa 1439, katika darsa ya risala talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam الإمام الألباني رحمه الله تعالى. Tulimalizia jana masaili yanayofungamana na as-sujud, na leo biidhnillahi ta'ala moja kwa moja tutaingia katika masala au tutaingia katika maudhui inayofuata, aliftirashu wal-iqa'u baina as-sajdatayn. Aliftirashu wal-iqa'u baina as-sajdatayn. Hivi ni vikao viwili ambavyo ni sunna kwa mwenye kuswali kukaa vikao hivi katika kile kikao baina ya sajda mbili. Na kikao cha iftirash ni kipi na al-iqa'u ni kipi, ataeleza mwandishi hapa ndani. Qala thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran wa hadha wajibun. Anapotoka katika sajda ya kwanza atanyanyua kichwa chake huku akileta takbira. Na hapa yatilia mkazo yale tulikuwa tukiyazungumzia huko nyuma, kuwa takbira haiwi kabla ya kitendo, bali huwa katika hali ya nini, ya kile kitendo. Kwa mtu hatoleta takbira akiwa yuko chini, Allahu akbar, kisha ndio aje, la, bali thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran, atanyanyua kichwa chake huku akileta takbira. Wa hadha wajibun, na hii takbira hapa ni wajib. Kwa ikiwa mtu itatokea kusahau kuleta takbira katika hali kama hii, atasujudu sujud as-sahw. Ama akikusudia, kwa kukusudia akawacha ile takbira, basi itambidi katika hali kama hii aregelee ile swala, kwa sababu amewacha wajib kwa kukusudia. Na jambo la wajib kuliwacha katika swala kwa kukusudia la batilisha swala. Qala wa yarfa'u yadayhi ahyanan, na mara moja moja atanyanyua mikono yake, yani baada ya kunyanyuka, mara moja moja hunyanyua mikono yake kama vile anavyonyanyua katika takbiratul ihram. Na hapa kuna ikhtilaf baina ulama katika hizi sehemu nyingine kunyanyua mikono. Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi yuhassinu hadhihi al-ahadith, yuhasinisha hizi hadith, na wengine katika wanaovyuoni kama kwa mfano tu Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi aona kuwa kunyanyua mikono ni sehemu nne peke yake katika swala. Ya kwanza wakati mtu anapoleta takbiratul ihram. Sehemu ya pili kabla rukuu, kwa hivyo Allahu akbar kisha ndio rukuu. Sehemu ya tatu wakati wa nini, i'tidal, samia Allahu liman hamida, wanyanyua mikono. Na sehemu ya nne anaposimama kutoka katika tashahud ya kwanza, anaposimama akifika juu atanyanyua Mikono yake. Hii ni kauli Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi na wengineo katika wanaovyuoni waliokwenda katika kauli hii kuwa ni sehemu nne, na wakategemea hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma thabit, na hizi zingine wakasema ni dhaifu, ingawa Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi almuhaddith aona kuwa ni hasan. Kwa hivyo ahyanan, mara moja moja, alhamdulillah. Na kuna baadhi yetu ambao hawafanyi ahyanan, daima kule kunyanyua mikono, yani daima yeye akiwa katika julus baina sajdatain Allahu akbar, akienda Allahu akbar, akisimama Allahu akbar, anyanyua tu mikono mwanzo mpaka mwisho. Kuna mmoja mmemuona kila swala, mmejaribu labda swala hii afanye ahyanan, kisha swala ya pili pia afanye hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo, siku nyingine nikienda kuswali namuona afanye hivyo hivyo, zote afanye hivyo zote. Tizama hapa na udhibiti vizuri, amesema ahyanan, si kila wakati. Ikiwa utashikilia kila wakati, basi ni hizi sehemu ngapi? Nne. Hizi sehemu nne ndio kila wakati, lakini hizi sehemu nyingine ni ahyanan, mara moja moja. Tumeelewana hapa? Qala thumma yajlisu mutma'innan hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi wa huwa ruknun. Kisha atakaa mutma'innan, kiwa na utulivu. Kuna wengine anapokaa tu hajafika vizuri, papa asharudi pale, yani sijui ana mchezo gani huwa yuacheza pale, yani hajafika kwenye kukaa moja kwa moja ashafanya nini, asharudi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kama yeye wamfuatiliza na yeye ni imamu, basi waweza kuumwa na kiuno baada ya swala, hasa ikiwa ni mtu mzima, yani ana haraka sana. Kwa hivyo ni lazima kuwe na tumanina, utulivu. Kwa hivyo utakaa mpaka kila kiungo kiregee mahala pake. Tulia, kwenda wapi? Haifiki dakika 10 hata ukaswali ile taratibu, dakika 10 tutamaliza, na itakuwa swala yako imetimia. Na wengine akiona ile swala ya tumanina yatadhayaqu, asikia dhiki. Kuna mmoja ananiambia, swala yetu ndefu kweli kweli bwana. Kwa nini ndefu? Dakika 7 bwana, sijui 8. Asema hivyo, analalamika swala yake ndefu. Sasa wewe unataka ngapi? Asema zikiwa kama 4 5 tosha. Billah alaik, hebu ipe kila raka dakika moja, itakwenda vipi ile raka? Kutakuwa na tumanina pale? Sidhani kama kutakuwa na tumanina. Yataka tufahamu hapa. Sheikh Al-Albani anasema wa huwa ruknun, tumanina ni nguzo katika sehemu zote, katika kila nguzo tumanina ni nguzo. Bimaana huu utulivu usipokuwepo swala yabatilika. Umeelewa? Na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akiulizwa suala hili la kuwa je, imamu akiwa yofanya haraka, yeye hutoa mfano wa hadith ya Muadh bin Jabal aliposwalisha suratul Baqara. Yule kijana ambaye alikuwa ana shughuli zake akajitoa katika jamaa, akaswali, akamaliza, akaondoka, bado Baqara yaendelea. Akasema ikiwa Mtume za salama amemkiri huyu kijana katika swala ambayo ina tumanina bila shaka, fanya machezo ya suratul Baqara yote, utakuwa hakuna tumanina pale? Ipo tumanina vile inavyotakikana. Lakini Mtume sallam amemkiri huyu kijana kujitoa katika swala kwa kuwa ile swala ilikuwa ni ndefu sana. Basi mimbabi aula iwe itajuzu kisheria kwa mtu anayeswali nyuma ya yule anayeharakisha katika swala yake ajitoe katika ile jamaa na aendelee na swala yake peke yake, aendelee na swala yake. Na hili jambo lipo, najua mtakasirika, lakini sana liko katika msikiti ya makhurafi. Makhurafi wale sana misikiti yao utaona yana mambo haya sana tena.
Na ndio maana hata kwenye maulidi uko sana zikiwa ndefu ile biriani ikichelewa, sababu washazoea mambo yao ni haraka haraka, lete bwana mtele watu wale. Sasa haya mambo yao wakayatia paka kwenye ibada. La, swala ya Mtume sallama lazima uisome, uiswali vile vile alivyoswali Mtume. Sallu kama raaitumuni usalli, kwa utulivu sana. Tulia katika swala, una haraka enda wapi? Na wallahi ukaiswali swala hii kwa utulivu utahisi athari ya ile ibada ndani ya moyo wako na nafsi yako. Lakini ukaswali haraka haraka ukamaliza, huoni athari ya ile ibada wala husikii ule utamu wa ile ibada. Lakini utamweza yule ambaye amekosa utamu wa sunna. Sunna ina utamu, utamu sana. Bimaana ukizoea kuswali hii swala ya Mtume sallam, huwezi kuwa na utulivu ikiwa mtu ataswali haraka haraka. Huna raha namna anavyofanya. Qala wa yufrishu rijlahu al-yusra fayaq'udu 'alayha wa hadha wajibun. Sasa ndio aeleza iftirash nini. Iftirash ni kule kuutandika mguu wa kushoto chini ukauketia juu yake. Sheikh Al-Albani amekwenda kwa kauli ya kuwa ni wajib iftirash kwa yule ambaye hana matatizo katika kufanya hivyo. Lakini kuna wengine ambao hawawezi kwa sababu mwili wake pengine ni mzito. Kuna watu miili yao ni mizito, hawezi kufanya hivi. Kuna kikao chao cha ajabu wao hukaa wajijua wenyewe, wengine wakaa hivi, wengine wakaa vile. Sasa mwili mzito hawezi. Sasa ile ni katika minasumna, sio katika sunna. Minasumna yani minasumna, yatokamana na unene, haitokamani na sunna. Lakini imebidi awe hivyo kwa sababu mwili wake hauruhusu ya kukaa hivi, akikaa ataumia. Sasa hii masala ni mengine, dharura hii. Lakini hapa tuzungumzia asli. Atatandika mguu wake wa kushoto au ketie juu yake. Wayansibu rijlahu al-yumna, kisha atanyanyua mguu wake wa kulia. Kwa mguu wa kulia ndio utasimama, vidole vyake vitaelekea qibla, kisigino kikiwa chaelekea juu. Wayastaqbilu bi asabi'iha alqibla, ataelekeza vile vidole vya mguu wake wa kulia wapi? Qibla. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wayajuzu al-iqaa ahyanan, yajuzu kukaa kikao cha iqaa ahyanan. Hivyo alivyokaa mzee ndio sawa hivi, hivyo hivyo. Huyo hapa mzee, muone huyo hapa mbele yangu, siangalie mbali, ndio hivyo akaa, tandika mguu wa kushoto wanyanyue hivi. Na iqaa, الشيخ الألباني يقول وهو أن ينتصب على عقبيه وصدور قدميه, ni pale ambapo ataketia kwenye visigino vyake, bimaana miguu yote miwili itakuwa wapi? Itakuwa juu hivi. Kisha atakaa juu ya nini? Juu ya visigino vyake, vidole vyake vitakuwa vaelekea nini? Qibla. Mmoja akaicho kikao hapa mbele, Abubakar, muone miguu yote iko juu, sio? Namna hii alivyokaa huyo. Naam. Naam. Ahyanan hii mara moja moja waweza kufanya hivi, na haswa ikiwa kuna zahma, kuna msongamano mwa banana katika safu, wakati mwingine ukikaa chini utamfinya yule mwenzako. Kwa hivyo bora ukikaa kikao hiki iqaa, yani bimaana vidole vyako vaelekea qibla kwa chini, waketia ule mguu wako kwa visigino, miguu yote miwili ikiwa nini? Ikiwa juu. Hii ni baina ya sajidataini. Ingawa kikao hiki kimekatazwa katika tashahud kule, manake kikao ni tofauti. Hapa tuzungumzia baina nini? Sajidataini. Tutakuja kuzungumzia masala hayo katika ikifika mahala pake. Qala wa yaqulu fi hadhihi aljalsa, kisha atasema katika kikao hiki, Allahumma ighfirli warhamni wajburni Warfa'ni wa'afini warzuqni. Hii ndiyo dhikr baina sajda mbili. Allahumma ighfirli warhamni wajburni warfa'ni wa'afini warzuqni. Wa in sha'a qal, na kitaka pia aweza kusema rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli, atakuwa rejelea hiyo peke yake. Kuna wengine ambao hawakuhifadhi pengine rabbi ighfirli, allahumma ighfirli warhamni wajburni, hajahifadhi hii warfa'ni wa'afini warzuqni, aweza kusema rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli. Hii pia aweza kuikariri. Zote mbili hizi ni adhkar ambazo zimethubutu baina sajdatayn. Qala wa yutilu hadhihi aljalsa hatta takuna qariban min sajdatihi, atakirefusha kikao hiki baina sajida mbili mpaka kikaribie kuwa sawa na sajida yake. Na haya tumeyazungumzia jana kuwa hizi nguzo za swala zatakikana takriban ziwe nini? Sawa, takriban ziwe sawa. Ama kule kukaa kidogo tu kaona kaa tu washuka, ukikaa tulia, tulizana, tumanina, kwa utulivu, Allahu akbar, rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli, kama kiwango cha nini cha sujud. Ama Allahumma ighfirli warhamni wajburni warfa'ni wa'afini warzuqni, pole pole taratibu fanya adhkar zako huku ukizingatia pia maana ya zile dhikr unazozitaja, sababu katika kuzingatia yale maana kuna athari kwa yule mwenye kufanya ile ibada. Hii au haya tulioeleza yafungamana na kile kikao baina ya sajida mbili. Kinachofuata ni as-sajdatu thaniya, twenda kwenye sujud ya pili. Thumma yukabbiru wujuban, ataleta takbira na ni wajibi, Allahu akbar, kwenda kwenye sujud. Wayarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbiri ahyanan, na atanyanyua mikono yake pamoja na hii takbira ahyanan, mara moja moja, sio kila siku, ahyanan. Wayasjudu, tafadhali, wayasjudu as-sajdata ath-thaniya wa hiya ruknun aidan, kisha atasujudu sajida ya pili. Na nataka tufahamu kuwa hii sajida ya pili pia nini? Ni nguzo, kama vile ilivyokuwa sajida ya kwanza ni nguzo. Kwa hivyo kwenye nguzo ya pili. Wayasna'u fiha ma sana'a fil ula, na atafanya katika sajida hii kile alichokifanya katika sajida ya kwanza. Makumbuka tumezungumzia sajida ya kwanza na namna anavyotakikana mtu kusujudu, basi kile alichokifanya ndio atakifanya katika hii sajida ya pili.